Lydia Martin Mwakalenga, naishi Pugu Kinyamwezi. Sijaolewa. Sijaolewa kwa sababu nilikuwa na boyfriend wangu aliniahidi atanioa, wachumba nilikuwa napata, nilikuwa nakataa nasema ni naye ambaye atakayenioa. Ndio baadaye akaja akanilaghai, ndio ikapelekea mpaka sasa hivi sijaolewa. Nilikuwa mimi nafanya kazi za ndani kwao, yeye akatokea kunipenda, basi tukawa hivyo hivyo tuna mahusiano. Baadaye kamaliza 5 6 kaingia chuo, tunaonana, mahusiano yanaendelea. Pale anapoanza feed tu mama yake ndo akasema mchumba wako ni nani? Akalivyosema ni mimi, akasema hapana, hutawezekana kumuoa mwanamke ambaye hajasoma. Basi alivyosema vile, mimi ikatokea ikanibidi nipate mfadhaiko. Na yeye nikimbembeleza akaniambia ndio hivyo mama akasema, ila nitakukumbuka, nitakusaidia, sababu tulikuwa tuna mahusiano zaidi ya miaka 6. Nilivyoona kuwa yeye anihitaji na mimi ikawa nimeingia ganzi, sikuwa na haja tena kumtafuta. Baadaye nikakaa na kula kula usichana hapa na pale na shughuli shughuli zangu, nikawa nachoma mahindi, nauzauza nguo za mtumba. Baadaye nikaja na hivyo nguo za mtumba, mabegi. Baadaye nikakutana na mwanaume wa Kichaga, kaanza mahusiano, ndio huku na huku nikapata mimba ya huyu mwanangu. Huyu tulikutana kwenye grocery ya rafiki yangu pale Mangumi, tulikuwa tunaenda kumsupport, kumuungisha, akatokea kunipenda. Basi tukawa tunaenda, baadaye akatamani kuzaa na mimi, yeye ndo akawa anaongelea hilo. Kwa natamani ningezaa na wewe, mimi nikawa naambia itokea haya, kama haijatokea haina shida. Ndio ikatokeaga nikashika mimba yake, akafurahia. Alipofurahia tugawane majukumu kuwa mimi sina kanga, sina kitenge, naomba tusaidiane support, na sina baba wala mama. Ukileta hiki na mimi nitaleta hiki, ndipo maisha yaendelee, hata kama tuishi pamoja ni support kwa hilo. Akasema ndio. Ikisubiria wiki ya kwanza, wiki ya pili, nikawa sioni support yoyote. Basi ikabidi nianze kufikiria tu hii mimba ni ya kwangu, nitailea mwenyewe. Ina ujauzito wa mwezi mmoja tu tukaanza kulumbana hapo, akakataa. Ikafika miezi 4 nikampigia simu kuwa ni kweli unataka hii mimba niitoe ama nizae, utanisaidia? Usije baadaye ukamhitaji mtoto. Akajibu kuwa nikimtaka huyu mtoto labda nimlale mamangu mzazi, kamtoe, mimi ilitokea bahati mbaya tu kuzaa na wewe, sijawahi kukupenda, yupo ninayempenda. Basi niliumia na mpaka leo nikifikiriaga naumia. Sijawahi kuachilia maumivu hayo. Kwa yaani nikifikiriaga tu napataga maumivu. Jinsi alivyonikashifu, nikiangalia ndo aliyenitongoza, kwa nini anikashifu hivyo. Iliniumiza kwa kipindi kama miezi 4 5, na ilinitia hasara kiasi kwamba sikukubaliana na kile kitu. Ila ninachoshukuru Mungu, kuna kaka mmoja alikuwa ni fundi aluminium, akaniuliza, dada, unawaza kuhusu huyo boyfriend, ni mtu ambaye umemkuta tu, wewe una baba na mama wapo? Nikamwambia wamefariki. Je, ulishawahi kushika mawazo kiasi hicho? Akaniambia hapana. Akaniambia sikiliza, huyo ni mwanaume, jinsi ulivyompata yeye utakuja kumpata mwingine. Kwa hiyo ninachoshukuru mimi ni mwepesi sana wa kupenda kumsikiliza mtu anachonishauri, hasa ni mtu ambaye kwa kwani huyu ni nani? Kwa nini anishauri hivi? Huwa napenda kuheshimu sana ushauri kutoka kwa mtu. Walivyoniambia vile vile nikapona, nikaachilia, nikaendelea na mambo yangu. Mimi sikutoa kwa sababu nilikuwa nikienda nyumbani kwetu, mimi ni mtu wa Mbeya Msafi. Nikienda nyumbani wananiambia, wewe mbona unachelewa kuzaa? Wewe mbona unachelewa kuolewa? Hata mtoto hauna. Nikasema ikifikia wakati nitamhitaji. Kwa sababu nilichokiogopa nini, mimi baba na mama wamewahi kufa mapema, na ndugu zetu walisema kuwa tumewalea nyinyi, hatutaki tuletee misalaba mwingine, ambapo ukizaa mtoto wa kwako. Kwa hiyo ndio mama moja ambayo ilisababisha kuwa niogope kuzaa mapema, niogope kukurupuka kutumia maamuzi ya kuwa na mtoto ovyo ovyo. Kweli ilivyofikia wakati nilivyosema huyu sasa nimeamua acha nizae, nilisema nafunga mkanda mwenyewe nitapambana naye kwa sababu familia yetu wenyewe naijua. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, hata alivyokataa niliumia na nikafunga mkanda nikasema napambana nao. Mtaji wangu wa karanga ni shilingi 50,000. Kumudu kwangu mimi ninachokifanya kuwa nihakikishe kwa siku niuze 15 au 20.
Ila hasa hasa ninachojibana mimi sana sana mimi ni kwenye swala la kula, nisile mimi ale kwanza mtoto, ili mimi hela nayoipata ili nisipate aibu kwenye kodi, nisipate aibu kwa mwanangu anapohitaji, anapopata tatizo la kuumwa au mahitaji yake ya shule au hela za tusheni ya shule. Ila mimi mara nyingi bora nijibane mimi. Kukizi inanikizi, lakini huwa mara nyingi najibana sana mimi. Dada yoyote, endapo umeamua kushika mimba au kuoa kuzaa mtoto, kama umeamua, uwepesi mbeleni upo. Wasiogope kusema nitazaa mtoto itakuwaje itakuwaje. Yupo mwingine utapata faraja vile vile, mtoto kutoka pale pale hospitalini, pale pale utakutoka kujifungua, faraja zipo, ila ni uoga tu unatokeaga kwa watu lakini wasichokijua kuwa uwezekano upo na faraja ipo, ila ndapo yeye mwenyewe ameamua. Cha kwanza, maisha ni wewe. Kuwa muda ambao kutegemea mtu, wa kujiuza, wa kumtegemea ndugu, wa kusumbua familia uliozaa nayo. Cha kwanza, kama yule ambaye ameshindwana naye, maisha namba moja ni wewe. Na wengi woga wanajifunza kupitia mimi, wanaombaga sengeni washauri kuwa unaendeshaje maisha yako kwa kupitia biashara au kuna lingine zaidi, naambia hapana. Na wengi hata akinichunguza agundua huyu ni hii biashara, mbona una akili hivi? Na akigundua kweli kinachonibeba ni hii biashara yangu. Namshukuru Mungu kweli huwa inanisaidia sana sana sana. Ndio mume wangu namba moja. Mtu akitaka anisaidie, nasemaga kwa ni 500,000 600,000. Ningeuza nguo za mtumba, alafu ninauza nguo za mtumba alafu naeka na baiti hapo mbele. Ni biashara ambayo naipenda.